Hallelujah.
Tusomee hapo
Read for us
Mathayo 24:42.
Matthew
Teremke hapo chini.
chapter 24, verse 42.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake, awape watu chakula kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amin, nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
Endelea.
Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, Bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka fungu lake pamoja na wanafiki. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Watch therefore, for ye know not what hour your Lord doth come. But know this, that if the good man of the house had known in what watch the thief will come, he would have watched and would not have suffered his house to be broken up. Therefore, be ye also ready, for in such an hour as ye think not the Son of Man cometh. Who then is a faithful and wise servant, whom his Lord hath made ruler over his household, to give them meat in due season? Blessed is that servant whom his Lord, when he cometh, shall find so doing. Verily I say unto you, that he shall make him ruler over all his goods. But and if that evil servant shall say in his heart, May Lord delayeth his coming, and shall begin to smite his fellow servants, and to eat and drink with the drunken, the Lord of that servant shall come in a day when he looketh not for him, and in an hour that he is not aware of, and shall cut him asunder, and appoint him his portion with the hypocrites. There shall he be weeping and gnashing of teeth.
Na sisi ni watumwa.
We are his servants.
Tumepewa kazi na Mungu kupendana, kuhesabiana bora, kuungama dhambi na kuacha, kumtolea Mungu.
We've been given work by God to love one another, esteeming each other better, confessing and forsaking, giving to God.
Tuwatumwa.
We are servants.
Tumepewa kazi hiyo na Bwana Mungu wetu.
We've been given that work by the Lord God.
Ni heri mtumwa yule atakayekutwa bado akifanya hivyo
Blessed is the servant who will be found doing that when the Lord comes.
Bwana ajapo. Atakuja saa ngapi?
What hour will he come?
Haleluya. Maana hujui saa atakuja.
Hallelujah. Because you don't know the hour he'll come.
Huyo Bwana huyo aliyetupa hii kazi ya kupendana.
That's the Lord that he gave us the work to love one another.
Tafika mahali dhiki imekuja
It will get to a point you get tribulations
na uliacha kukesha ukachukia jirani,
and you forsook
ukachukia mkeo, umeacha kazi Mungu aliyokupa.
you hated your wife.
Enyi waume pendeni wake zenu.
You forsook the law of loving your wives.
Sasa umefika mahali wamtakaaje sasa?
Then you want him to come
Maana kuna madaraka ya kazi imetangazwa.
because you have a position that has been announced.
Sasa waja kwa wahubiri, niombeni.
You come to the preachers to pray for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hujui saa atakapokuja.
You don't know the hour when he'll come.
Yeye huja ghafla, utamhitaji ghafla, aonekane kwa njia zako.
He comes immediately. You'll need him immediately. He'll be seen in your ways.
Amen.
Amen.
Na jana ulikuwa hukeshi, mtu wa uchungu na mkeo na jirani, hutumikii Mungu.
And you're not watchful yesterday. You are bitter with your wife, with your neighbor. You are not serving God.
Utaona hizi hukumu zimejaa moyoni mwako.
You see a lot of condemnation in your heart.
Hata waombewa lakini wasikia kuhukumika.
You are being prayed for, but you are being condemned.
Hivyo wachelewa hivyo.
Then you are being led.
Amen.
Amen.
Anakuja kwa wakeshao.
He comes to those who are watchful.
Haleluya. Ndio anasema kesheni.
Hallelujah. That's why he says, being watchful.
Kesheni.
Be watchful.
Lakini akeshaye, akeshaye, utaona hata kama mhubiri yuko mbali, itakuwa Mungu wa mwanzilishi nihurumie, unipe kazi hii.
But one who is watchful, they'll see even though a preacher is far away, then he says, God of our founder, have mercy for me to get this work.
Utaona Mungu anafanya mlango huu.
And God makes a way.
Haleluya.
Hallelujah.
Fikapo mahali una mahitaji, maana anasema mimi najua haja zenu kabla hamjaomba.
When you have the needs, because he says, I know your needs before you pray.
Najua mnayohitaji kabla hamjaomba.
I know what you want before you pray.
Ninyi tendeni mapenzi yangu tu, na Bwana anajua kabla hamjaomba mnayoyataka.
Just do my will. And the Lord knows what you want before you pray.
Wewe ukeshi.
Then you're not being watchful.
Haleluya.
Hallelujah.